Kuwa na kila kitu, kumiliki mali, hakuzuii matatizo yasikufuate. Kuwa na utajiri wa kila aina ni vitu ambavyo vitakufanya tu uonekane machoni pa watu kwamba mambo yako yanakwenda vizuri, lakini mali hazizuii matatizo yasikufuate. Fuatilia watu wengi ambao wamejikusanyia mali za kutosha, wakafikiri kwamba furaha yao itapatikana kupitia hizo mali, lakini mwisho wa siku wamejikuta mali zilivyokuwa zikiongezeka, wamejikuta wakijikuta wakiongezeka katika uovu na maasi. Kunajikuta mtu anakuwa anazidi kuwa mtu mwenye maasi zaidi kuliko wakati alikuwa hana kitu chochote. So it's better to accept Jesus. Wakati una mali ni vyema ukamkubali Yesu Kristo. Ndio maana unaweza ukaona neno la Mungu linaongea kabisa. Yesu alikuwa anawaambia watu wengi hata nyakati hizi wameweka tumaini lao katika mali, wameweka tumaini la maisha yao katika mali. Watawadharau watu, watadharau hata mifumo ya kiserikali, watadharau hata maisha ya watu wengine na shughuli zao. Watu wanaomwabudu Mungu, watu wanaohubiri, wanaona kama vile ni watu wajinga wajinga tu. Lakini nikwambie, vitu haviwezi kukuletea furaha na vitu haviwezi kukupa uzima wa milele. Pesa haiwezi ikazuia mapepo yasiingie ndani ya nyumba yako tu. Unamhitaji Yesu Kristo. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 na mstari wa 15, Yesu alikuwa anawaambia watu, anawaambia, akawaambia, neno la Mungu nasema akawaambia, angalieni, anawaambia angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na makampuni, unaweza ukawa na pesa kila mahali, lakini nakwambia wakati ukifika utakapotambua kwamba yupo aliyeruhusu we uje hapa duniani, yupo aliyeruhusu uje hapa duniani, na kama alikuruhusu uje hapa duniani, kwa vile vile anaweza akaamua kustopisha uondoke hapa duniani. Hata kama umekuwa wewe ni kwamba una nguvu za aina gani, watu wanakuogopa kwa namna gani, lakini yeye hawezi kukuogopa hata siku moja. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu ili aweze kutembea na wewe, utembee naye wewe pamoja naye, aweze kustopisha mambo magumu magumu katika maisha yako, katika uso wa dunia. Yale yanayotabisha aweze kuwa unapita kwa furaha. Hiyo ndio balance ambayo itakusaidia. Okay, neno la Mungu ukiangalia ni kwamba kulikuwa kuna matajiri, watu walikuwa na uwezo kibiblia, lakini bado walimtafuta Mungu. Waisraeli walimtafuta Mungu na wakiwa wanamiliki kila kitu. Sisi hapa duniani ni wasafiri, na neno la Mungu linathibitisha hayo, ni wasafiri. Waisraeli, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kwanza mstari wa 14, anasema, anaongea mfalme, anasema lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, vitu vinatoka kwa Mungu, utajiri unatoka kwa Mungu. Sasa ukishajua hivyo ni kwamba inabidi tuwe mpole, mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni hatari kusema unafanya biashara, unatafuta kila siku, ukiamka asubuhi wewe uko busy tu na kutafuta mali, uko busy tu na kutafuta mali. Yes, ni vizuri na Mungu anataka ufanikiwe rohoni, ufanikiwe vile vile na mwilini pia. Mungu anapenda ufanikiwe rohoni na ufanikiwe na mwilini pia. Sasa kama umefanikiwa tu mwilini alafu rohoni haujafanikiwa, ina maana kuna kitu kinamisi. Kwa unaona hapa wanasema kwani kwa sababu wanasema vitu vyote vinatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hawa ni Waisraeli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 14. Walivyokuwa wanatoa wanakiri kabisa kwamba wanavitoa, wamevitoa kwa Mungu, ndio hivyo wanavyovitoa, kwamba yeye ndiye chanzo. Tunapokuja duniani unakuja huna kitu, na unaporudi vile vile utarejea hauna kitu chochote. Anasema mstari wa 15, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Anasema ni kama kivuli Siku zetu duniani wala taraji la kwa, anasema siku zetu ni sisi ni kama kivuli tu. Siku zetu duniani ni kama kivuli, wala taraji ya kukaa hapana, hakuna tarajio la kukaa. Anasema, Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tulioiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lako takatifu, yatosha yote, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. You need God than anything. Unamhitaji Yesu Kristo. Yes, fanya biashara, tafuta pesa kwa bidii, tafuta mali kwa bidii, lakini mtafute Mungu vile vile kwa bidii. Mtafute Mungu madamu anapatikana. Usipomtafuta ni kwamba unajikuta unaelekea kwenye shida, unaelekea kwenye matatizo. Angalia vile vile kulikuwa kuna mtu ambaye anaitwa nani, Zakayo. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali. Alikuwa na mali kweli kweli, lakini huyu Zakayo alisema hapana, lazima nimjue huyu Yesu. Nataka nimtambue. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 kwanza mstari wa 2, anasema natazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru. Yeye ndo alikuwa bosi. Anasema naye ni tajiri. Lakini ukiangalia mstari wa 5, anasema na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Nishinde nyumbani mwako. Mstari wa 8 unaona Zakayo anabadilisha shauri. Anaamua kwamba yeye awe ni friend wa Yesu. Anaamua kuungana na Yesu kwa sababu gani? Anajua vile alivyovipata havijawahi kumpa amani. Sana sana amekuwa ni mtu wa kupitia kero. Kwa anaona kabisa sasa hapa baada ya kuhubiriwa Injili, baada ya amemtembelea nyumbani kwake na kumhubiria Injili, kumfundisha neno la Mungu. Sikiliza, Zakayo anakuja na conclusion. Anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Nusu ya mali nawapa maskini. Kwa sababu hata asipowapa hiyo nusu ya mali, atakapoondoka duniani, kwani ataondoka nazo? Alipojua tu kwamba kitu gani kinahitajika anapokuwa na hizo mali, anasema nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa anasema ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Namrudishia mara nne. Anaongea atarudisha mara nne kama nimemnyang'anya Mungu. Kwa kutafuta mali kusikutenge na kumkubali Yesu Kristo. Dini haiwezi kukusaidia kitu. Unajua Yesu wakati anakuja, dini zilikuwepo, madhehebu yalikuwepo. Na ndio maana unaona mle alikuwa akiingia hekaluni ni kwamba aliyakuta yameshajengwa na walikuwa wanaendelea kuabudu. Lakini walivyokuwa wanaabudu havikuwasaidia kuwafikisha mahali popote. Yesu ikabidi aje kubadilisha utaratibu. Anabadilisha utaratibu kwamba inabidi watu wanatakiwa muamini, wanatakiwa mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Usipookoka, usipompokea Yesu Kristo, upo hatarini. Upo hatarini. Sasa ili uweze kufurahia vile ulivyo navyo na uweze kujiandalia hazina mbinguni, maana palipo na hazina yako ndipo na moyo wako ulipo, neno la Mungu linasema. Kule ambako unapeleka fedha, kama unapelekaga kwa waganga wa kienyeji, ni kwamba moyo wako ndipo huko huko huko. Na mganga wa kienyeji anawakilisha kuzimu. Kwa moyo wako ina maana utakwenda kuzimu. Sasa ninakushauri toka kwenye njia hiyo mbaya. Maana iko njia ambayo inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini njia hiyo inamwelekeza mtu kwenye mauti. So it's good to accept Jesus Christ before you die. Fanya maamuzi mazuri. Make a good choice. Yesu bado yupo. Yesu bado anatenda. Yesu bado anaongea. Yesu bado anaagiza watu kuja kwako kukufuata. Mpokee afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namuomba Mungu akupe ufahamu mzuri. Neema ya Mungu ikuokoe kuanzia sasa. Igeuze huo moyo wako wa jiwe uwe moyo wa nyama. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe hai kuanzia sasa. Ubarikiwe na uzidi kuinuliwa, uzidi kuimarishwa. Maana wingi wa vitu hauwezi kukupa uzima, kama neno la Mungu linavyosema kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake. Uzima wako upo ndani ya Yesu Kristo, maana alikuja ili tuwe na uzima tele. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Neema ya Mungu ikuonekanie. Tafuta mahali ambapo kanisa linahubiri wokovu na kuuishi. Hapo ni mahali ambapo utafundishwa na kuukua wokovu, ukulie wokovu, na neema ya Mungu Ikuokoe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.